Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, ikiwa tuko katika kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia fursa kama hini tuwe ni wenye kuomba msamaha kwa yale makosa tuliyoyafanya, na kila mwanadamu ni mkosa, kullu bani adam khata'u, kila mwanadamu ni mwenye kukosa, hakuna alomkamilifu. Kwa hivyo hii ni chansi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika kumi la pili, tukithirishe tauba na tukithirishe istighfar, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale makosa tuliyoyafanya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, raghima anfu mrii jaa ramadhan thumma kharaja falam yughfar lahu. Subhanallah, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambia raghima anfu mrii, mwanaadam ama Muislamu amekuwa hana maana, yani hafai chochote Muislamu kama huyo. Muislamu gani huyo? Jaa ramadhan, ikaja Ramadhani, ikaingia Ramadhani, thumma kharaja, mpaka ikaisha Ramadhani, walam yughfar lahu, wala hakusamehewa madhambi yake. Hana maana kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu kama huyo. Kwa hivyo hii ni fursa kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale madhambi tuliokuwa tukiyafanya. Na ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufurahia mja wake wakati anapoinua mikono, anaponyenyekea kwake yeye kumuomba msamaha, anapolia wakati wa usiku kutaka maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huona raha. Nabii Allah Musa alayhi salam amuuliza Mwenyezi Mungu, amwambia ya Rabbi, idha qala al-abdu ya Rabbi wa huwa raki' madha taqulu lahu. Nabii Allah Musa amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako anapokuwa yuko katika rukuu akakuita wewe ya Rabbi kwa khushu'i, madha taqulu lahu, wamjibu nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, aqulu lahu labbaika ya abdi. Mwenyezi Mungu asema, akamjibu, humjibu mja kama yule akimuitikia akimwambia na kuitika ewe mja wangu. Nabii Allah Musa akamwambia ya Rabbi, idha qala al-abdu ya Rabbi wa huwa sajid, anaposema mja ya Rabbi akiwa hali ya kuwa yamesujudu, yuko na khushui, akakuita akasema ya Rabbi, wamjibu nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia aqulu lahu labbaika ya abdi, huwa namjibu nikamwambia labbaika ya abdi, na kuitika mja wangu. Nabii Allah Musa amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha qala al-abdu ya Rabbi wa huwa asi famadha taqulu lahu. Nabii Allah Musa amwambia Mwenyezi Mungu, mja wako anapokuwa amekuasi alafu akawa anainua mikono kukuomba msamaha, kutaka maghfira kwako wewe, akakuita ya Rabbi, wamjibu nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia aqulu lahu labbaika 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 ya abdi, mara tatu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, mja wangu kama yule humuitikia, nikamwambia na kuitika na kuitika na kuitika ewe mja wangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye furaha na ana hamu mja wake anaporudi kwake akawa ni mwenye kutubia kwa yale madhambi aliyoyapata, na huu ndio fursa ambalo ni kumi la kuleta maghfira, msamaha, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislam, tukiingia katika mada yetu na tukiwa katika barnamiji Fahamu Dini Yako, na tulisema barnamiji Fahamu Dini Yako ni barnamiji ya ilmu, na ilmu ni kila mtu ana haki aijue, kila Muislamu ana haki ajue ilmu, kama Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba kutafuta elimu ni faradhi kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Kwa hivyo ni haki yako ndugu Muislamu ujue ilmu kama hii. Mada yetu Ni mada ya hukumu ya yule ambaye kwamba asoswali wakati wa Ramadhani. Je, saumu yake iko sawa? Swala kama hili tutaliuliza tena, na kuliuliza kwenyewe ni kwamba je, mwenye kuacha swala kwa njia ya uvivu, je, ni kafiri mtu kama huyo? Na akiwa ni kafiri, je, saumu yake naswihi? Kwa hivyo mwenye kuacha swala kwa njia ya uvivu, je, mtu kama huyo ni kafiri? Na akiwa ni kafiri, je, saumu yake naswihi? Rai ni mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao kwamba tunawategemea, sio kwamba ni wanavyuoni wa vichochoroni, la, ni wanachuoni ambao wategemewa, na lau wangekuweko katika ahadi zetu hizi za sasa, basi sote ingekuwa ni wenye kuwafuata wanavyuoni kama hao. Rai ya kwanza ni rai ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal yeye asema kwamba yule mwenye kuacha swala kwa njia ya uvivu, mwenzako akwambia twende tukaswali, kushadhiniwa, wewe waambia wewe nenda, mimi nitakuja. Kwa njia ya uvivu kawacha swala. Imamu Ahmad yeye asema mtu kama huyo ni kafiri. Unapoacha swala kwa njia ya uvivu, basi wewe ni kafiri. Kwa hivyo maadamu umeshakuwa ni kafiri, amali zako zote haziswihi, somu yako haiswihi, kwenda haji pia hakuswihi. Kwa hivyo wewe maadamu ni kafiri, umewacha swala kwa njia ya uvivu, somu yako haiswihi. Na dalili yake ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema al-ahdu bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ahdu bainana wa bainahum, ahdi baina yetu sisi na baina ya wao, yani makafiri, as-swala ni swala, yani tofauti yetu sisi ni swala. Faman tarakaha, mwenye kuacha hiyo swala, faqad kafara, hakika huyo amekufuru. Kwa hivyo Imamu Ahmad hii hadithi ameichukulia dhahir hadith, ameutukua huu wazi nje ya hii hadithi, maadamu umewacha swala wewe ni kafiri, na maadamu ni kafiri somo yako haiswihi. Alosema maneno haya nani? Ni Imamu Ahmad. Waqila Ibn Taymiya wafaqahu, na yasemekana kwamba Ibn Taymiya pia naye ameafikiana na rai hii ya Imamu Ahmad kwamba mtu ambaye kwamba haswali kwa njia ya uvivu, ameacha swala kwa njia ya uvivu, huyo ni kafiri, na kafiri amali zake hazikubaliwi. Hii ni rai ya kwanza ambayo ni rai ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema la, hii alahdu bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha amdan. Wao wametia amdan, wasema la, kuacha swala Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia ni maksudi, awache swala maksudi, sio kwa ajili ya uvivu. Kwa uvivu ni mtu bado ni mu'min, itakuwaje awe kafiri? Ni awache swala kwa kusudi, amdan, kwa kusudi, wa ihtiqaran, na kwa ajili ya dharau. Yani anapoambiwa twende tukaswali, yeye asema swala ina faida gani hiyo? Swala ina umuhimu gani hiyo? Si lazima kuswali. Amdan. Wao wametafsiri hiyo hivyo Jamhurul Fuqaha. Kwa hivyo wasema sio kuacha kwa uvivu ndiye kafiri. Kwa hivyo wasema Jamhurul Fuqaha, mwenye kuacha swala katika swaumu, yani amali zako bado ziko vile vile sawa. Yani kama wewe huswali mwezi wa Ramadhani na wafunga, Jamhurul Fuqaha wakwambia saumu yako iko sawa sawa. Swala yako ambayo huswali Mwenyezi Mungu atakuhesabu kando, na swaumu ni amali kando. Na wasema maadamu wewe wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uko na imani, vipi uwe ni kafiri kwa kuacha swala kwa ajili ya uvivu? Kwa hivyo hizi ni rai mbili. Rai ya kwanza yasema kwamba ya Imamu Ahmad, maadamu swala ni kafiri, usiposwali ni kafiri kwa njia ya uvivu, basi na somo yako haikubaliwi. Jamhurul Fuqaha wasema la, somo yako inakubaliwa, lakini utahesabiwa yaumul qiyama kwa zile swala ambazo kwamba hukuswali. Na kiswa Kuna kiswa ambacho kwamba kiko kwenye kitabu kinachoitwa Tabaqati Shafi'i cha Ibn Subki, chasema, aelezea kiswa ambayo kiko kwenye introduction wa kitabu hicho, asema kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah alikwenda haji. Alipokwenda haji akakutana na Imamu Ahmad. Imamu Ahmad amesoma kwa Imamu Shafi'i. Alipokutana watu wakamfuata Imamu Shafi'i, wakamwambia, ya Imam, mwanafunzi wako yuasema mwenye kuacha swala kwa uvivu ni kafiri, na wewe wasema kwamba mwenye kuacha swala kwa uvivu ni mu'min asi, yani ni mu'min aloasi, lakini sio kafiri. Mvipi haya mambo tunataka mutubainishie? Imamu Shafi'i akamuuliza Imamu Ahmad ambaye ni mwanafunzi wake, akamwambia, ya Ahmad, wewe wasema kwamba mwenye kuacha swala kwa ajili ya uvivu ni kafiri? Imamu Ahmad akamwambia naam. Imamu Shafi'i akamwambia, bima yuslim ya Ahmad, yani mtu anasilimu kwa njia gani, kwa jambo gani mpaka mtu anasilimu? Imamu Ahmad akamwambia, an yaqula la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ameshaingia Uislamu, huyo ni Muislamu. Imamu Shafi'i akamwambia, ya Ahmad, mtu amedumu bado yadumu na kilma cha la ilaha illa Allah, wewe nda kusema kwamba ni kafiri kwa sababu kuacha swala kwa uvivu. Imamu Ahmad akamwambia Imamu Shafi'i, idhan yusalli, basi aswali. Imamu Shafi'i akamwambia, wa hal yajuzu lilkafiri an yusalli, je, yafaa kafiri kuswali? Wewe ushasema ni kafiri, vipi aswali? Na wewe ushasema ni kafiri huyo. Fasakata Imamu Ahmad. Imamu Ahmad akawa ni mwenye kunyamaza, lakini Imamu Ahmad kuonesha msimamo wake na kuonesha kwamba rai ile ambayo kwamba aloiweka ama moyo wake ulokinai, akabaki na rai ile ile kwamba mwenye kuacha swala kwa njia ya uvivu ni kafiri, hakubadilisha. Na hii inaonesha kwamba kila mtu ile rai ambayo kwamba moyo wake umeridhika afuate rai kama ile ile. Imamu Ahmad hakubadilisha akafanya revision kwenye rai yake, la, amebaki na rai ile ile kwamba mwenye kuacha swala kwa uvivu ni kafiri. Na hapa tupata funzo pia la mwalimu kwa mwanafunzi wake. Imamu Shafi'i naye hakuwa ni mwenye kumkasirikia mwanafunzi wake kwa sababu yeye kuna rai kando na yeye kuna rai tofauti, la, hatukusikia hayo. Lao ingekuwa ni wakati wetu wa sasa, basi ungesikia mashekhe anavyomtukana mwanafunzi wake na kumkemea mwanafunzi wake kwa sababu wamekhtalifiana katika rai. Tuingie katika mada ya pili. Mada ya pili ni je, kutoa matusi, kuzungumza matusi, urongo, kusengenya inavunja swaumu? Yaani huku katika swaumu wakati wa mchana ukatoa matusi, ukasema urongo, je, swaumu yako imevunjika ama swaumu yako iko sawa? Rai mbili nayo kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Ibn Hazmi Dhahiri. Ibn Hazmi Dhahiri yeye asema kwamba maneno machafu yanayotoka mdomoni, iwe ni kusengenya, ni fitna, ni urongo, hiyo inavunja saumu yako na lazima uilipe ile saumu. Anaosema maneno hayo nani? Ni Ibn Hazmi Dhahiri. Ibn Hazmi Dhahiri yasema ikiwa chakula cha halali chavunja saumu ama kinywaji cha halali chavunja saumu, itakuwaje maneno machafu yanayotoka kwenye kanwa lako yasivunje saumu? Yani wewe wakati wa mchana ukaenda ukala chakula, chakula ni cha halali, lakini unapokila chakula kama kile saumu yako imevunjika. Ama kinywaji unapokula wakati wa mchana, kinywaji chako ni cha halali, lakini utakapokinywa kiingia mdomoni ukanywa, saumu yako imevunjika. Kwa hivyo asema ikiwa saumu inavunjika kwa chakula cha halali ama kinywaji cha halali, basi kwa nini isivunje, maneno machafu yasivunje saumu? Na kisha wasema ile hadithi iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari inayosema kwamba man lam yad'a qawla zur wal amalu bihi wal jahl falaysa hajatan lillahi falaysa lillahi hajatan an yad'a sawmahu wa sharabahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye ile hadithi, man lam yad'a qawla zur, yule ambaye kwamba hatoacha kusema urongo na hatoacha mambo amali za ubatilifu, hana haja awate chakula chake na kinywaji chake, yani afadhali ale. Ikiwa atakuwa yasema urongo na amali za ubatilifu azifanya na upuuzi, basi hana haja kuacha chakula chake ama kinywaji chake. Hii ni dalili ya Ibn Hazm al-Dhahiri, ndio anasema kwamba maneno machafu, matusi, maneno ya urongo, kusengenya kunavunja swaumu. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema la, haivunji swaumu maneno matusi, haivunji swaumu maneno ya urongo, hayavunji swaumu, bali utakuwa umepata madhambi kando. Swaumu yako iko pale pale na madhambi umepata kando ya kule kusema urongo ama kusengenya. Kwa hivyo rai ya kwanza yasema yafuturisha na rai ya pili yasema kwamba haifuturishi. Ndugu Waislam, hizi ni aqwalul fuqaha, ni maneno ya wanavyuoni kulingana na ufahamu wao, sio kwamba wameteremkiwa na Jibrili wakaambiwa sema hili la futurisha, hili halifuturishi. Ni kulingana na ufahamu wao wa hadithi na kulingana na ufahamu wao wa aya. Kwa hivyo, ndugu Muislam, una haki kufuata rai yoyote katika rai hizo. Hawa wote ni wanavyuoni ambao kwamba sisi tunawategemea. Wa ila huna wa ila liqa'in akhar.